Wizara ya Afya inalaumu kaunti mbili tofauti kwa kile inadai ni kutoa ripoti kinzani na rekodi za serikali kuhusu mchamko wa maradhi fulani. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa huduma za afya nchini Daktari Jackson Kioko, hakuna mkurupuko wa ugonjwa wa ukambi katika kaunti ya Wajir kama ilivyoripotiwa na serikali ya kaunti hiyo, huku akisema huenda kuna maradhi mengine yenye dalili sawa na Surua. Hata hivyo, ripoti za kaunti hiyo zimeonyesha sampuli 4 kati ya 5 zilizochukuliwa kutoka eneo la Tarbaj zilithibitisha kuwa ni ukambi. Eunice Omolo anafafanua zaidi.
Come in and partner with the county so as to ensure speedy and satisfactory containment of the outbreak.
Ni taarifa ya gavana wa Wajir kufuatia kile kinadaiwa kuwa mchamko wa ugonjwa wa Surua. Gavana Mohamed Abdi alitaka serikali kuu kupitia Wizara ya Afya kuanza harakati za kutoa chanjo hasa kwa watoto ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo hatari. Hata hivyo, kwa mujibu wa serikali kuu kupitia kwa mkurugenzi wa huduma za afya Daktari Jackson Kioko, hakuna mchamko wa ukambi katika kaunti ya Wajir, ila ni visa viwili au kimoja cha ugonjwa huo huripotiwa kila wiki. Aidha, alisema kuwa Wajir na Garissa zilikuwemo miongoni mwa kaunti 6 zilizokuwa na mchamko huo. Kioko anakana kuna mchamko, akisema shughuli za kukabiliana na ugonjwa huo zinaendelea na kwa sasa ni maeneo machache yenye visa vichache yaliyosalia. Tukisalia masuala ya afya katika kaunti ya Tharaka Nithi, Wizara ya Mifugo inalenga kutoa chanjo kwa mifugo katika maeneo yaliyoathirika. Akithibitisha mchamko huo, waziri wa mifugo katika kaunti hiyo ameeleza kuwa maeneo yaliyoathirika ni Nkururu, Mikuu na Ruguta.
Realize there is an identified outbreak in Rugota area, and as we talk, the team is on the ground mobilizing, and the vaccination is going to take place simultaneously today and over the weekend, so that we isolate those areas.
Aidha, ameeleza kuwa wizara yake inafanya kazi kwa karibu na ile ya afya kuzuia kuenea zaidi kwa maambukizi kwa binadamu, ingawa visa kadhaa vimeripotiwa miongoni mwa binadamu.
That 1st of December of cases of people having eaten meat which has not been inspected, and they were hospitalized, and the Department of Agriculture through Veterinary Department took appropriate to investigate and realized that in consultation with the public health, and realized that there was an outbreak of isolated outbreak of anthrax in Magondo area of Mitheru.
Eunice Omolo, NTV.